Mzee wetu Raila Amolo Odinga kabla hajakufa aliweza kutetea amani ya taifa. Ajenda yake kubwa, hata akashikana na Rais William Ruto, ilikuwa ni kuleta amani. Ajenda ya mzee marehemu wetu na rais wetu Ruto pia ilikuwa ni kuunganisha Kenya, ya kwamba Mluya ajiizi Mkenya, Mkalenjin awe Mkenya, Mkikuyu awe Mkenya, na hata ule mtu wa Northeastern akuwe Mkenya. Hiyo ndio ilikuwa tamaa, ilikuwa maono na yalikuwa mipango ya mwenda zake Raila Amolo Odinga. Yangu ni kuwaomba abandu bo Khwisero, katika kumkumbuka baba tudumishe amani. Kumkumbuka baba, tuungane pamoja kama jamii moja yake. Na hii basi ni basi mpya. Mimi siendange vitu ya shortcut, tunaenda sijui kwa dealer kwa nani, unaenda kwa ule mtu anatengeneza. Hii basi ni ya shule na pia ni ya community yetu. Principal, wazazi wa area hii wa Mluanda, wa Shirale, wa Ushiku, Mshangu, wapi Mtasa, wapi Mudeku, wakiomba watumie hii basi na iko na nafasi, wapewe nafasi wafanye nini? Au hii basi imetucost shilingi milioni 10.5, 10.5 million kwa hiyo basi. Na vile amesema ofisi yetu ya CDF ya Khwisero imelipa pesa yo, hakuna deni hapo. Watoto watumie basi kwenda michezo, watumie basi kwenda mashughuli zingine za Science Congress, wazazi watumie basi kwenda maharusi, watumie basi kupita Bukhwe na walipe kitu kidogo, shule iendelee mbele.
We talk, we agree, you use the bus. It's for all of us. What is mine is also yours. La pili, ningependa kushukuru mheshimiwa sababu sisi hapa St. Stephen's tumepokea karibu 3.3 million kama bursary ya watoto wetu 2025.
Khwisero tumekuwa na changamoto sana when it comes to transporting our students to academic tours, and especially when it comes to these co-curricular activities. Mara nyingi those activities za primary na secondary zinafanyika the same time, and the number of buses tuko nayo Khwisero, I think they are around 5 before this one came. Many a times mbili ama tatu zimeteguka miguu. So you'll find 2-3 buses making almost even 5 trips transporting teams. Labda venue iko Likuyani kule. That we end up bringing back students at very odd hours, hata midnight. Watoto wadogo wa primary, secondary, and their day scholars, they have to walk to their various homes. Share watu wote kwamba hiyo basi tumeona muundo wake ni wa kisasa. Ni basi ya kisasa, si ndio? Haitarahisisha uchukuzi peke yake, bali itachangia pakubwa program za masomo kwa the entire sub-county. Itatembea kote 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 ikisaidia mambo ya masomo Khwisero.